Nijuze, kivuli cha amani.
Wapendwa watazamaji, wafuatiliaji wa channel yenu pendwa kabisa, Channel Istiqama, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Allah anjalie mimi na nyie na mgeni wetu Sh.Nasser Al-Ruqeishi tuwe miongoni mwao. Sema amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukirudi tena katika kipindi chenu kizuri mnachokipenda kupitia channel mnayoipenda, Channel Istiqama, kipindi cha Nijuze. Leo tutajuzwa mengi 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 kupitia kinywa tahara Sheikh wetu mpendwa Sh.Nasser Al-Ruqeishi. Assalamu alaikum Sheikh Nasser.
Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Nashkurullah, hali nzuri.
Tuna furaha kubwa kwa wewe ni mgeni wetu, bali sisi ndio wageni wako leo hapa Sheikh.
Furaha yangu mimi kubwa zaidi.
Jazakallah khair. Tukupa fursa kwa mkia ndugu zako watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watangazaji wapendwa, wanawake na wanaume.
Naam.
Kwanza napenda kuwashukuru jamaa wa Kanati Istiqama kwa kunipa fursa hii ya kuzungumza na watazamaji wake.
Naam, jazakallah khair. Naitikia kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya watazamaji wote wapendwa wa Istiqama. Wa alaikum salam Sheikh Nasser wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Nasser, bila shaka nyinyi ni watu wa mwanzo kabisa ambao mlikuwa ni waanzilishi wa misafara mbalimbali ya kwenda kutekeleza ibada nzima ya haji hapa nchini Oman. Labda tungeanza na mwanzo kabisa, fikra ya kuanzisha msafara huu wa kupeleka watu katika hija ulianza vipi? Labda niongeze katika swali, labda ilikuwa ni mwaka gani Sheikh wetu mpendwa Nasser?
Kwa hakika fikra ilikuja baada ya kufanya safari nyingi za Umra na Alhaji kutoka Omani kwenda Makka na kupitia Madina, au mara nyingine kupitia Makka kwenda Madina, na baada ya kuona kuwa kuna mengi ambayo mahujaji yanawakuta katika misafara yao na yalikuwa si lazima kuwa yawakute, ingelikuwa kuna mipango mizuri, kuna nidhamu nzuri.
Mashallah taala. Mashallah taala. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hapa ndipo ilikuja fikra ya kuwa tufanye sisi kampuni, sharika itakayoweza kusahilishia mahujaji kazi zao hizi za kufanya ibada hii ya Alhaji.
Ndio. Labda Sheikh Nasser, tungependa kujua changamoto ambazo walizikabili mahujaji kutoka Oman kwenda Makka kwenda Madina ambazo zilijenga fikra ya kuanzisha nyie msafara wa Hajj.
Naam. Kwa hakika zilikuwa ni nyingi. Ukitizama tulipokuwa sisi tukisafiri kama mahujaji katika sharika nyingi za hamla nyingi za mahujaji hapa Omani, aghlab ya misafara ilikuwa kwa njia ya bara kwa kutumia mabasi,
Ndio. Ndio, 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 ndio.
na ilikuwa matatizo yanaanza kuanzia hapa Omani, njiani unapofika katika Diyar Muqaddas Maka na Madina, na katika kufanya na kutekeleza manasiki yote ya Alhaji.
Naam.
Changamoto zilikuwa aghlabu walikuwa hawana watu walio tayari waliokushafundishwa, waliokushapewa training namna ya kuhudumia mahujaji.
Aha, ndio.
Walikuwa vile vile hawana gari ambazo zinaweza kuwafikisha mahujaji mpaka katika Diyar al-Muqaddasa katika Maka na Madina na kwenye arasati za Maka na Madina kwa raha zaidi.
Naam, naam, naam.
Naam.
Kwa hivyo mkaona kwamba nyie labda mtawasahilishia watu, na vile vile labda katika upande wa utekelezaji wa ibada zenyewe labda kulikuwa kuna changamoto ambazo zinawakabili watu kama vile zilivyokuwa kuna changamoto ambazo zinawapata katika safari zao njiani, labda vile vile katika upande wa ibada Sheikh Nasser.
Naam, katika kila hatua tangu kama nilivyosema, unapotoka Omani mpaka unapofika Maka kulikuwa na mengi yanahitajia kurekebishwa.
Ndio.
Kuna mengi yanahitajia nidhamu na mipango. Katika makazi yao Maka na Madina kulikuwa na mengi yanahitajia vile vile kurekebishwa.
Mashallah taala.
Katika kila mansik wanayopita mahujaji walikuwa wanahitajia kujua wanafanya nini kabla hata ya kuingia katika manasik, na hayo yote yalikuwa hayapo.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hivyo ilikuwa kama fodha, haji hajui anafanya nini, wala anayemchukua alhaji kwenda kumfanyisha manasiki alhaji pia unaweza kusema naye ni sawa sawa na alhaji, hajui la kufanya kitu gani.
Na labda ni dereva tu, labda ni mtu mwenye labda matamanio ya dunia kupata hela za mahujaji tu.
Naam,
Nasallallahu alaihi wasallam. Ndio Sheikh Nasser?
ilikuwa wengi wao ni namna hiyo. Naam, Illa ma rahima rabb, hata tusiwadhulumu watu wote.
Naam, naam, naam. Naam, naam, illa ma rahima rabbukum. Naam Sheikh.
Naam.
Vile vile sasa fikra hii Sheikh Nasser ilivyoanza kujengeka, sijui mlikuwa wangapi na mkajipanga vipi mwanzo kabisa wa ujengaji wa fikra hii?
Naam, naam. Sisi kabla kuingia katika masala ya alhaji tulikuwa tunafanya umra ambayo ni haji ndogo kama unavyojua Sheikh Rashid.
Naam. Bila shaka.
Na katika kufanya umra tulisoma mengi.
Ndio.
Tulisoma namna ya kufanya barnamij ikiwa tunaondoka kwa program, tunajua wapi tunasimama, tunajua wapi tunasali, tunajua wapi tunakula, tunajua wapi tunafikia, tunajua vipi lile kufanya mwanzo ikiwa tunafikia Maka au Madina.
Ndio. Naam. Ndio.
Na katika msafara huu wa umra tulikuwa tunasoma mengi. Tunasoma mahoteli, tunasoma wanaoendesha hizi hoteli, tunasoma namna ya kupata transport za kutufikisha mahali mbalimbali.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivi tulianza kusoma kwanza kwa misafara midogo midogo ya umra.
Naam. Wakati huo Sheikh Nasser, samahani, labda mpendwa mtazamaji tupate kujua, siwezi kusema kwamba labda Sheikh Nasser, Sheikh wetu mpendwa Nasser ana mtihani, bali ana neema na hisi labda atalikubali hili neno kutoka kwangu, ana neema ya kupewa mchana Mwenyezi Mungu wa kupoteza macho. Lakini pia hapo mwanzo kabisa Sheikh Nasser, sijui ulikuwa katika hali hii ulionayo sasa hivi au labda ulikuwa unaona?
La, mimi nimezaliwa naona.
Mashallah.
Nimepata ibtila baada ya kufika umri wa miaka 3.
Mashallah taala. Aha.
Na nikaweza kufunguka tena nikaona mara ya pili.
Ndio.
Nilipokuwa na umri takriban miaka 8.
Mashallah taala.
Imenirudia upofu mara ya pili katika mwaka 1972.
Mashallah taala. Kwa hiyo hizi kazi zote tunazungumzia Sheikh Nasser, mashallah, ulikuwa unazifanya ukiwa katika hali kama hii.
Naam, naam.
Mashallah, haikukataza hii hali kwamba wewe unaweza kufanya kitu ambacho kitasaidia Waislamu.
Naam, haikunikataza kabisa, bali ndo azima ilipozidi nikawa na nia kushirikiana na wenzangu ili tulifanye hili jambo, kwa sababu tulihisi kwamba kuna dharura ya sisi kuhudumia mahujaji na kuwapunguzia mashaka wanayopata na kuwawezesha kufanya manasiki yao kwa urahisi na kwa raha zaidi, kuanzia namna wanavyotoka majumbani kwao mpaka watakaofikia katika mahoteli, na wanajua hasa, wawe wanajua hasa wanafanya kitu gani, kwa sababu si hoja kumchukua mtu kampeleka akafanya alhaji akarudi, lakini hiyo sio kazi kubwa, kila mmoja anaweza kufanya, lakini kazi kubwa ni kumfanya alhaji katika nafsi yake anajua anafanya kitu gani, na kila mansaki ana muathir zain, na vipi anaathirika katika kila hatua anayoifanya.
Allahu akbar. Ndio. Naam. Naam. Naam, naam. Naam, naam. Ndio. Naam. Ndio, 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 ndio. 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 Naam. Ndio, ndio, ndio. Naam. Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Naam, hiyo ndio ilikuwa azma hasa na fikra hasa ilipokuja hapo, ilianza fikra kuja hapo. Naam,
Naam, naam. Hapa naiona wazi kabisa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema khairun nasi anfa'uhum linnasi, mbora wa watu mwenye kheri ni yule ambaye atakuwa anawafaa wenzi wake. Lakini kabla ya kuanzisha kundi lenu hili au msafara wenu huu, zilipitia hatua mbalimbali hadi mkasimama kwa miguu yenu Sheikh Nasser.
naam, naam, bila shaka kila kitu kinaanza kwenye mraba wa kwanza.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Kukawa ni hiyo fikra yenyewe kwamba sisi tufanye jambo hili peke yake, hii ni challenge, ni tahadi.
Naam.
Upate wanaokuwafik, upate walioko tayari, upate walioko na nia dhati ya umoja, mufanye grupu itakayoweza kusaidia watu na isijali mukabil
Ndio. Allahu akbar. Naam. Lillahi kwanza.
lillahi.
Allahu akbar.
Naam.
Allahu akbar.
Lengo lilikuwa ni khidma ya mahujaji, khidma ya mahujaji.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Naam,
Vizuri sana Sheikh Nasser. Lakini pia katika hizi safari labda una kumbukumbu fulani Sheikh Nasser ambazo ziliendeleza kuwapa taaluma ziada za kujikarabati na kujipanga vizuri zaidi katika safari zenu.
naam, bila shaka kila mmoja kati yetu anapoingia katika kazi yoyote ile anatizama yalopungua katika kazi ile ili ayarekebishe, na anajitahidi anapopewa nasiha na wenzake vile vile azitizame na Achunguze ikiwa zinafidi katika kazi yake, katika lengo lake, katika muradi wake anaokusudia, azichukue vile vile.
Ndio. Naam. Ndio. Katika upande wa elimu ya sheria ambayo itawafaa mahujaji, sijui pia mlijipangaje hapo awali Sheikh?
Kwa hakika ikiwa unataka kuhudumia mahujaji na uwape kazi iwe rahisi kwao na waweze kuhiji kwa raha na kwa ukamilifu na kama inavyotakiwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudhu anni manasikakum, chukueni manasiki yenu kwangu.
Ndio. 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 Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Ndio.
Ni lazima kwanza uisome alhaji yenyewe wewe mwenyewe uijue. La kwanza uwe na watu ambao wataweza kukusaidia.
Ndio. Ndio.
Huwezi kusoma kila kitu ukajua kila kitu. Katika majumua yenu uingize watu ambao wao bora wanaweza kuhil masaili yanayotokea katika alhaji, kwa sababu masaili alhaji mengi sana.
Ndio, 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 ndio. Naam.
Wawe na uwezo vile vile wa kutawasal na maulama katika mambo ambayo yanawashinda kujibu, wanahitajiwa fatwa.
Anahitajia fatwa.
Hayo yalikuwa ni lazima.
Ndio, ndio, ndio.
Lazima uwe na watu wenye khibra kama hizo, na lazima uwe na watu wenye ujuzi mwingine katika mambo ya mathalan ya kudil na watu na akhlaqi zao.
Ndio, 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 ndio.
Uwe na watu wanaweza kudil na mahoteli na mambo ya transportation.
Ndio.
Mambo hayo yote lazima uhakikishe kabla hujalichokoza jambo, hujalingia jambo kalivaa
Naam. Naam, naam, naam. Vizuri sana.
unaliweza.
Vizuri sana.
Unaliweza.
Kwa hivyo mkajenga timu ambayo inakamilishana kama wanavyosema Sheikh Nasser. Kila mmoja anajua yeye atafanya kazi gani na kila mmoja anaijua hiyo kazi inafanyika vipi.
Naam, naam. Naam. Inafanyika vipi? Naam.
Naam, naam. Sheikh Nasser, bila shaka katika safari zenu mbalimbali hizi hapo awali, sijui mlianzia kwa watu wangapi?
Kwa alhaji, kwa hakika kwanza sisi tuliona kabla ya kuchukua watu tufanye haji sisi wenyewe kwa wenyewe, majaribio
Majaribio itakuwaje, itaendaje?
itakwendaje.
Naam.
Tulianza hasa mwaka 1995.
95.
95.
Naam.
Tulianza kwa gari moja ndogo,
Mashaallah taala. Unakumbuka ilikuwa gari gani Sheikh Nasser?
ilikuwa Mercedes
Mashaallah, ya kama ya watu wanne.
ya watu wanne, lakini tulikuwa watano, na ilikuwa lazima sisi turejista kwa mkawil, lakini tuliporejista turejista watu wanne, watano akatokezea siku ya kuondoka,
Ndiyo, ndiyo. Mashaallah taala.
tukamwingiza na subhanallah kaandikiwa kuhiji, walhamdulillah rabbil alamin.
Naam, mashaallah taala.
Ile ilikuwa ni mwaka 65, 95 au 95 au 96.
95. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na Mwenyezi Mungu kajalia mwaka ule tushuhudie msiba uliotokezea Mina, zen wa kuungua moto Mina.
Subhanallah taala. Naam, naam, kumbuka, naam, naam.
Vile vile yetu kwetu ilikuwa mafunzo, kwa sababu uwe tayari unapochukua mahujaji mambo kama hayo kutokezea, na akitokezea utatasarraf vipi, utafanya vipi, vipi utaweza kuwaokoa, vipi utaweza kuwaongoza katika njia ya amani.
Naam. Ndiyo, ndiyo. Naam, naam. Bila shaka hapo mwanzo vile vile Sheikh Nasser mlianza kujipanga katika upande wa kuongeza baadhi ya watu ambao watakuwa ni wasaidizi katika safari zenu mbalimbali, labda wakapatikana madereva mahiri, labda wakapatikana wapishi mahiri, wakapatikana wengine, sijui watu wengine wa ziada mliweza kuwatafuta vipi na mliwachagua vipi na mnachuja vipi watu ili kuhakikisha anaingia katika timu yenu ni mtu ambaye atafaa?
Kwetu sisi kila aliyeko tayari kujitolea kuhudumia mtu anayekwenda alhaji alikuwa anakubaliwa,
Masha Allah taala.
madamu mwenyewe yuko tayari kuhudumia mahujaji bila ya malipo yoyote, na anachokitaka ni ridha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na raha ya mahujaji, tulikuwa tunamkaribisha.
Ndio. Naam. Naam, mashallah, mashallah.
Na kwa hakika mwaka huu tulioanza hasa katika waliomo katika grupu yetu ni mimi tu, lakini nilipata wengine katika mwaka uliofuatia.
Mashallah.
Katika mwaka uliofuatia aliingia rafiki yangu na mtoto wake Sheikh Rashid Al-Khaifi, mtoto wake Msallam Al-Khaifi.
Naam. Mashallah. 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 Tahiyya, tahiyya kabira. Naam, naam.
Naam. Tukawa katika msafara huo.
Naam.
Hii mara hii tulichukua gari tatu,
Ndiyo, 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 ndiyo.
yani badala ya watu watano tukawa watu 12.
Mashallah taala.
Tukaanza mimi na yeye na Lakham Sallam kutizama mahali ambapo tunaweza kuwaweka mahujaji, khidma ambazo wanahitajia lazima, mambo gani yana kasoro katika hamlati nyingine. Tukaanza kusoma kidogo kidogo.
Ndio, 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 ndio. Na
Tuliendelea hivi mpaka mwaka 2005
ndio. Kwa idadi ndogo unakusudia.
kwa idadi ndogo. Tulianza kwa gari moja, zikawa tatu, mpaka zikafika gari 16
Gari ndogo ndogo zote hizo.
ndogo ndogo.
Lakini ni msafara mmoja.
Msafara mmoja, tunakuwa safari moja, tunasimama pahala pamoja, tunasali pamoja, tunakula pamoja na amiri mmoja na mambo yalikuwa yanakwenda vizuri, walhamdulillah.
Na amiri wenu ni mmoja. Naam. Na hiyo safari ya magari 16 bila shaka kuna zile station ambazo mnasimama njiani kwa ajili labda ya kupata chakula, labda kupumzika. Vile vile kwa mmeshazijua hizo station na mahoteli mbalimbali ambayo labda chakula chake kitakuwa ni chakula bora au kizuri.
Na bila shaka sisi tunapokwenda katika msafara tunatizama wapi pa kusimama pazuri, na wapi watu wanaweza kupumzika, na wapi tunaweza kupata chakula kwa urahisi na nadhifu.
Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio. Katika safari hizi Sheikh Nasser, njiani labda una kumbukumbu zozote ambazo labda zilitokea kama ni changamoto?
Kwa hakika sisi tulikuwa tunatoka Omani hapa tumechelewa sana, na tulikuwa tunafanya hivyo makusudi ili tupate wakati mfupi, badala ya mtu kuchukua livu kazini mathalan siku 15 achukue siku 10 au 8.
Naam. Ndio, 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 ndio.
Hiyo moja. Jambo la pili, kuna watu ambao tulikuwa tunawasaidia kwenda alhaji hawana uwezo wa kutumia siku nyingi katika safari, itawakalifu sana, itawakalifu juhudi na itawakalifu pesa na wakati.
Ndio. Naam. Ndio. Wakati.
Kwa hivyo tulikuwa tunajitahidi tutoke mapema. Kwa hivyo hiyo peke yake ni challenge kuwa wewe watu wanashafika kuanzia tarehe 1 Dhulhijja, sisi tunatoka hapa tarehe 6.
Ndio. Allahu Akbar.
Tulikuwa tunatoka Omani tarehe 6, tunapumzika baada ya markazi ya kuingia Saudia ya kwanza kusali na kula chakula, halafu tunakwenda mpaka Al-Hafuf.
Ndio.
Tukifika Al-Hafuf pale tunalala. Tarehe 7 tunaamka Al-Hafuf sisi tunakwenda mpaka Taif.
Naam.
Kabla ya kuingia Sil Kabir kwa kidogo, tunatafuta pahali pale tunapumzika, tunalala pale.
Ndio.
Tunaamka tarehe 8 Yom Tarwiya.
Yom Tarwiya.
Yom Tarwiya tunafanya ihram kwenye miqat pale, tunafanya ihram.
Ndio.
Kuna wanaotaka kufanya haj ifrad, kuna wanaotaka kufanya tamattu, kuna wanaoqarin baina alhajj na umra.
Ndio. Umra. Ndio.
Tunakwenda pamoja mpaka tukifika Mina. Kabla ya kuingia Mina, wale wanaotaka kufanya umra wanagawika, wanachukua taxi wanakwenda Mina.
Ndio, ndio, ndio.
Ama sisi tunaweka gari zetu sote pamoja kwenye haji za gari zote
Sasa Sheikh Nasser, tutakwenda katika mapumziko mafupi kisha tutarudi, tutoe radhi inshallah taala.
inshallah.
Na wewe mpendwa mtazamaji, bado Sheikh Nasser ana mengi ya kuyasema kuhusiana na safari zake mbalimbali na msafara wao wa hija, lakini pia tutarudi baada ya mapumziko mafupi. Kaa hapa usitoke, kaa chini yako pendwa cha Istiqama, tutarudi baada ya mapumziko mafupi.
Nijuze, kivuli cha amani.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji wa channel yetu pendwa cha Istiqama, tukiwa bado tupo na Sheikh wetu mpendwa, Sheikh wetu Nasser Al-Ruqeishi. Asalamu alaykum Sheikh tena.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kusema kweli na furaha kubwa kuwa na wewe leo Sheikh wangu.
Mimi zaidi.
Jazakallah khair.
Allah ibarik fik.
Sheikh, bila shaka hizi safari zenu zilianza, lakini pia maendeleo ya baada hapo, sijui hatua ya baada ya magari 16 ilikuwa ni hatua ipi?
Hatukuweza kuendelea zaidi ya hapo kwa kwenda kwa msafara wa bara, kwa sababu kulikuwa na tahaddi nyingine. Kulitoka karar kuwa lazima tuende kwa mabasi.
Aha.
Wamesimamisha kuingiza gari ndogo ndogo kwa ajili ya kwenda haji, serikali ya Saudia.
Hii serikali ya Saudi Arabia. Ndio, ndio.
Kwa hivyo ikabidi sasa lazima tutizame njia ya kwenda kwa njia ama ya ndege au kwa mabasi. Ilikuwa mwaka wa mwisho 2005 Nikaweza mimi kuingia peke yangu na nyuma yangu gari 16, na Lakh Rashid na wengine wakaungana na mukawil mwingine wakachukua baadhi ya hujaji kwa njia ya ndege.
2005. Naam, naam, naam.
Hapa ndo tulipoanza rasmi kujiandikisha kuwa ni hamla ya kuchukua watu. Ama kwanza ilikuwa tuna join na hamla nyingine kama subcontractor
Kama subcontract na mahamla mengine.
mwingine.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hata huu mwaka 2005 tulikuwa sisi tunashirikiana na iko kampuni moja ya ni traveling agent hiyo, Tairan Milad Tairan nafikiri Airborne.
Ndiyo.
Tulishirikiana kwa mwaka ule wa mwanzo, lakini mwaka uliofuatia ndio tulipoandika rasmi jina la Wifaq, tukaanza kuoperate peke yetu.
Ndiyo. Mashaallah. Kumbe toka hapo mwanzo kabisa mlianza na jina la Alwifaq, sio kana kwamba mlikuwa mna jina lingine kabla ya hapo.
La, ilikuwa hatuna jina lolote, ilikuwa sisi tuna join mkawil wote ule then ambayo tunawafikiana naye, tunapofika Mina tunaingia katika group yake, lakini ilikuwa idara ya mambo yetu yote tunafanya sisi wenyewe.
Naam, naam, naam. Na idara vipi mliiunda Sh.Nasser Al-Ruqeishi?
Naam.
Napozungumzia idara.
Idara bila shaka mutakamil, lazima iwe mutakamil, lazima iwe imekamilika kwa kila kitu, muasasi.
Muassasi. Naam.
Bila shaka kila kitu kiwe na kiongozi, bila kiongozi hakitokwenda, na kiwe na wasaidizi.
Bila shaka. Ndio.
Hiyo ndio falsafa ya Uislamu, kuwa kiongozi hawezi kwenda bila msaidizi,
Wataawanu ala albirri wattaqwa.
wattaqwa, na msaidizi ni sawa sawa na kiongozi.
Naam. Ndio, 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 ndio.
Msaidizi hastaghni na kiongozi, wala kiongozi hastaghni na msaidizi.
Wa alayya jam'u al-hatab. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, mimi mmoja kasema nitafanya kadha, mimi nitafanya kadha, mimi nitafanya kadha, mimi nitakula tu.
Aiwa, naam, naam. Hakusema nitakula tu.
Akasema alayya jam'u al-hatab, na mimi nitasanya kuni au nitakusanya kuni.
Hata nitasaidia naam, naam, naam.
Naam.
Tulikaa kitako tukasema tutafute watu ambao wako tayari sasa hivi kuingia katika kampuni, na walikuwa si wa kutafutwa kwa hakika.
Mashallah.
Wote waliojaribu kuja na sisi walikuwa wako tayari.
Allahu akbar. Nafikiri labda Sheikh Nasr utaniunga mkono hapa kwamba haya mnayopata sasa hivi katika idara yenu ni matunda ya misafara ile ambayo mlianza toka hapo mwanzo, ndio?
Naam, akid akid akid, walikuwa tayari wote bila taraddud, wanawake na wanaume.
Wako tayari wameshabobea, wamejua. Naam. Naam, naam. Mashallah taala.
Na katika majumua yetu muna wazee, muna vijana, muna wazee wenye khibra na hikma na
Aha, rudia tena Sheikh, hili zuri sana, mwenye wazee wenye
wenye ujuzi na hikma, na kuna vijana wenye damu ya hamas wako tayari kufanya lolote,
ujuzi na hikma. Allah. Hawa wanaliunda lile, wanalikamilisha lile.
wanakamilisha lile.
Allahu akbar.
Kuna wanawake ambao huwezi kuita wanawake, na waita mujahidat.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na hao wote walikuwa tayari.
Masha Allah, Masha Allah.
Tukafanya hii kampuni.
Aha.
Naam, ikawa
Tunapozungumzia idara vile vile Sheikh Nasr, labda bila shaka ilikuwa inahitajika ipatikane idara ya kina mama kama vile ipatikane idara ya wanaume ambayo inasimamia idara ya kina mama. Idara ya kina mama mliiunda vipi Sheikh Nasr?
hatukuunda idara munfasil ya wanaume mbali na wanawake mbali. Ukitizama katika kaima ya watu 36 tulionao, wamo walioshika manasibi ya juu ya kuongoza wanawake
Masha Allah, Masha Allah.
na wamo wanaume.
Naam.
Naam. Na utakuta vile vile takriban watu wameingiliana katika damu, akriba, zin, wengine ni maharim, zin.
Masha Allah Taala. Naam. Wengine ni maharim. Naam, naam.
Hao wote walikuwa kitu kimoja tangu zamani tulipokuwa tukiendesha misafara ya umra, na ilipokuja kuunda sharika la Alhaji, hamla hii ya Wifaq, watu walikuwa tayari na wakaingia.
Masha Allah Taala. Ndio. Kitu gani ambacho ni labda utahisi la, taban la nuzaki anfusana, Allah yuzaki man yasha.
Naam. Naam.
Ni kitu gani ambacho labda tukisema kinahusisha au ni hasa kwa hamla ya Wifaq ambacho labda ni tofauti na hamla nyingine?
Naam, kama ulivyosema ni kwamba la nuzaki anfusina, Allahu yuzaki man yasha.
Naam, naam, naam. Bila shaka.
Naam.
Sisi tunasema kuwa pengine kilichotuinua na tukaweza kuwa na jina katika soko na watu wakatupenda na watu wakatufanyia daaya wao wenye wao kwa wenye wao bila sisi kufanya daaya yote, labda inaweza kuwa ni kwamba tumedhalilisha nafsi zetu kwa ajili ya khidma ya mahujaji.
Naam. Allahu akbar. Man tawadha lillah, man tawadha lillah.
Naam, rafa'ahu.
Naam, naam.
Sisi tuko tayari usiku na mchana, wakati wote kabla ya alhaji na wakati wa alhaji na hata baada ya alhaji, tuko tayari kuwahudumikia mahujaji.
Ndio. Mashaallah. Katika manasik alhajj Sheikh Nasser Al-Ruqeishi, tunapozungumzia siku ya Tarwiya, kwenda Mina, Arafa, Muzdalifa, ayamu an-nahr wakadha wakadha, yaum alhajj al-akbar, siku ya Idi. Katika manasik kama hizi Sheikh Nasser, bila shaka mnapitia vile vile changamoto na labda kuna mengine mambo mazuri ambayo labda ni kumbukumbu kwako unaweza kuyataja katika hili Sheikh Nasser.
Naam. Kwa hakika kila khatwa unayokhutu katika alhaji, kila khatwa unayopita, wewe daima unasoma kitu kipya,
Bila shaka.
wewe daima unataka kusoma, unasomeshwa, wewe daima unahitajia kujirekebisha makosa uliyofanya ulikopita nyuma.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Daima ukitizama kuanzia yom tarwiya, inataka uifanyie istidadi kabla yom tarwiya, fanyie matayarisho kabla yom tarwiya, ili afike alhaji yom tarwiya murtah albal, ana raha, anajua atafanya nini siku ile.
Ndio. Naam. Kinafsia na kwa taaluma za dini vile vile.
Naam, kinafsia awe manake ushamtoa hofu, kwa sababu alhaji anapokuja mara ya kwanza kufanya alhaji ana maalumati mengi katika kichwa chake, mengine yamepandwa na watu majirani, kazungumza katika soko, kazungumza hivi tu, wamempa ndio na sio.
Naam.
Kwa hivyo lazima mpaka ana hofu, mpaka ana hofu, mpaka ana hofu, akiondoka nyumbani afikiri labda hatarudi.
Mpaka anasema buriani anaaga. Naam. Subhanallah ta'ala.
Kazi yako wewe sasa hivi kama murshid dini awalan, umwambie anachotakiwa kufanya fiqhiyan.
Naam. Ndio.
Kazi yako wewe kama idari umtarashie kila ambacho kitampa raha. Akifika siku ile anafika masaha kamil, anafika hala nafsia mutmain jiddan, hakuna kitu anachokiogopa, hakuna panic, unaye khatwa khatwa.
Ndio.
Na kama alivyosema mmoja katika hujaji, jambo hili sisahau, kasema inatosha kuona ibtisama ya fulani, simtaji jina,
Anasema naam.
nikahisi kwa nishamaliza alhaji.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ad-din al-muamala, ad-din al-muamala.
Naam,
Na bila shaka Sheikh Nasser, tunapozungumzia kwa upande wa akina mama, bila shaka kuna changamoto katika sehemu za manasik al-haji mbalimbali ambazo zilikusadifieni zikawamsheni kama vile kuna kitu cha hatari kimetokea. Kuna mambo ambayo labda katika upande wa wanawake.
kwa hakika kila hatua ya alhaji tarajia changamoto. Lazima ukiwa na program 1 na program 2,
Ndio, plan 1, plan B. Naam.
lazima iwe hilo.
Ndio, ndio, ndio.
Na daima taraji kwa alhaji mwenyewe mzen aswa, jua kuwa unampa khidma, lakini huwezi kumlaumu wakati wote akija kuwa
Amekosea.
amekosea au hakuridhika na khidma yako, au hukufika mstawa unaomridhisha yeye, pengine mstawa dun.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Wala usimlaumu akighadhibika, wala usimlaumu, hiyo ni haki yake.
Ndio.
Kwanza alhaji kama tunavyojua ni kwa wewe haji anatoa pesa zake, anatarajia khidma ya mstawa pesa zake zotoa, na daima anatarajia utampa khidma anayopata Thailand na Indonesia na Europe na five star, ambayo hiyo haiwezekani katika haji, lakini wewe juu yako ni kumkhafifishia kama unavyoweza.
Na ndio maana hapa 5 star service. Ndio. Allahu akbar. Ndio.
Kwa hivyo anapokuja alhaj kapata expectation ambazo sizo, kapata muamala ambayo ni duni ya expectation yake, Kwa hivyo husimlaumu, hajui kitu gani alhaji.
Duni. Naam.
Naam. Hajui wewe hasa una uwezo wa kitu gani, hajui kipi kimo mikononi mwako na kipi hakimo mikononi mwako.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo tahadi unazopata kubwa kubwa ni yom tarwiya ukifika Mina.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Unapofika Mina ukawachukua mahujaji ukawatia kwenye mraba 2.5 meters by 3.5 meters by 3.5 meters, mahujaji 11 mpaka 13 wakae hapo, walale hapo, wasali hapo, wale chakula hapo, mabegi yao yako hapo.
Naam. Allahu akbar. Naam.
Hawakuzoea hilo joto lao.
Baridi baridi yao, joto joto lao. Allahu akbar.
Au mahujaji wamepanga foleni, Allah izak, katika daurat almiyah, inamchukua mtu mpaka akifika kwenye dora, kwenye vyoo inamchukua zaidi ya nusu saa, pengine saa, pengine saa unusu katika sala alfajiri.
Chooni kabisa.
Hayo hakuyazoea, wala hajui makosa ni ya nani yeye.
Naam.
Yeye anajua wewe ndio ulomleta.
Ndiyo. Allahu akbar.
Kwa hiyo ni tahadi kutoka Mina kuelekea Arafa.
Naam. Ndiyo.
Watu wote wanaondoka wakati mmoja, wanatakiwa wafike Arafa wakati mmoja, na kila mmoja ana haraka.
Naam. Naam. Ndiyo.
Kwa hivyo akichelewa kufika anakulaumu wewe, na wewe huwezi kumlaumu.
Anakuona wewe haoni barabara, haoni polisi.
Au ni barabara wala chochote, anakulaumu wewe, umechelewa kutoka, umefanya hivi, umefanya hivi.
Naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Inaweza kuwa ikakuchelewesha, lakini wewe stahimili.
Allahu akbar.
Tayeb.
Na hapa ndio inakuja swali muhimu sana sana sana, Sheikh wangu Nasser Al-Ruqeishi. Bila shaka mtu anakuwa amebeba amana anapokuwa labda amelipwa na al-Hajj au al-Hujjaj, amebeba amana ya fedha zao au pesa zao au kile ambacho amekitoa kwa ajili ya haja zao.
Naam, naam, naam.
Ni nasaha ipi ambayo Sheikh Nasser Al-Ruqeishi anaitoa kwa wale ambao tayari wameshakabidhiwa amana, alafu kila huenda wakapuuza zile ahadi ambazo wamewaahidi mahujaji?
Wallahi, kabla ya kufikiria pesa mtu kuwa watu wametoa pesa au kutoa pesa, fikiria amana uliochukua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar.
Mahujaji wale uwafikishe wafanye manasiki yao kama inavyotakiwa, na wahisi kwamba wamefanya kwa ariahia. Ile athari ya alhaji iwemo katika nafsi yao. Akisimama Arafa ajue kasimama Arafa, na ajue nani kasimama kabla pale Arafa, na kwa nini kasimama yuko pale, kwa ajili gani yuko pale.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi.
Akisimama Muzdalifa vile vile, anapopiga jamrat vile vile, kwa nini yuko Mina, kwa nini anatufu, kwa nini kapanda juu ya Jabal Marwa au Safa, Kwa nini yuko kule?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii yote inataka juu yako wewe, ni kazi yako wewe. Yeye anakuja hajui kitu kuhusu haji.
Ndio.
Wachina bado kwa hajui kitu, hata wale haji mara 10 na 11 wanahitajia yote hayo.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo kabla ya kufikiria habari ya pesa zotoa, fikiria hiyo hiyo ni amana kubwa. Pesa unaweza kuzirejesha, lakini mtu akipoteza alhaji yake kwa ajili ya ihmali yako wewe, na fursa ya alhaji ni mara moja pengine katika umri, hakupata nyingine, nini utasema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Ndio. Allahu akbar. Allahu akbar.
Naam.
Allah, inna al-ahda kana mas'ula, inna al-ahda kana mas'ula.
Naam.
Sheikh Nasser, safari zenu za hija, kama tulivyokuwa tunajua kwamba hamla yenu ni moja miongoni mwa hamla misafara ya hija au taasisi ambayo ilipata bahati ya kutunukiwa na marehemu Sultani Qabus. Hii zawadi ilikuwa na athari gani na vipi ilifika nyinyi kuipata zawadi hii, Sheikh Nasser?
Naam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Minna min Allah.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimwelekea haurudishi uso wako,
Bila shaka.
na nia yako anaijua yeye. Sisi nia yetu tangu mwanzo halikuwa hata hatujui kama kuna wisamu.
Naam.
Hiyo kitu wisamu tulikuwa haimo katika kichwa chetu, wala hatukupigania wala hatujui aslan.
Wala hamkuipigania.
Na nafikiri ilikuwa mara mwanzo kutoka kwa hamla za haji, ilikuwa mwaka 2011 tarehe 9 mwezi wa Januari.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Tukashtukia kwamba tunaitwa kuna wisamu ya daraja ya 5, wisamu ijada min hadhar sahib aljalal Sultan Qabus rahimahullah rahmatan wasi'a.
Allahu akbar. Masha Allah. Naam. Naam, naam, naam.
Kwa hakika ilikuwa binisba kwetu sisi Mufaja kibira.
Hamkupata fununu, ilikuwa kama vile surprise au mfajaa.
Abadan, surprise, tumeitwa hatujui kuna nini diwani, tukakabidhiwa Waislamu.
Masha Allah taala.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Lakini
Hii ilikuwa ni dafa kibira, dafa kibira kwa kwetu sisi, ilitusukuma mbele, ilitunyanyua zaidi, tuliweza kufanya kazi kwa juhudi zaidi, na ndio ilikuwa hadafu kwa hakika.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Unapopewa nishan kutoka kwa sultani wa nchi mwenyewe, takdiri alokukadiri, ina lazima uiwekee pahali pake katika moyo wako, ifanyie kazi, usiiangushe chini.
Ndio, ndio, ndio.
Naam,
Wanasema sio muhimu kufika katika kilele, lakini muhimu ni kuhifadhi kuwepo pale, kubakia pale.
naam, kubakia pale. Naam,
Bila shaka nafikiri labda athari zake zinaendelea mpaka leo, Sheikh wetu Nasr.
inshallah.
Sijui labda kama mna khutat mustakbalia katika plani ambazo za mbeleni huko ambazo mnazipanga katika kuboresha zile service ambazo mnazitoa katika ufikishaji wa hujaji.
Naam, kila mwaka tunajaribu kama tunavyoweza kutawir zile khidma tunazowapa mahujaji,
Ndio, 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 ndio.
na anayetusaidia hivyo ni haji mwenyewe.
Naam, naam, naam.
Yeye ndo faal katika kutusaidia sisi kuinuka na khidma nzuri ya mahujaji. Vipi tunafanya hivyo?
Vipi Sheikh?
Sisi katika kila alhaji, tangu mwanzo tulipoanza kuchukua mahujaji, tukachukua amana ya himli hii kubwa,
Naam. Allahu Akbar.
tumewekea open day ile yom tashriq thani, ile ni siku ya mahujaji,
Una maana siku ya tatu ya Idi.
siku ya tatu ya Eid.
Ndio.
Siku ile ni siku yake ya hujaji, mwanamke, mwanamume, mkubwa, mdogo, mikrofoni yake yeye, atuambie kila alicho nacho. Hatutaki atusifu,
Aha. Baya.
tunataka atuambie yale ambayo hakuyapenda kwetu, yale ambayo sivyo tulivyofanya, hakuridhika nayo.
Allahu Akbar. Hakuridhika nayo.
Ile siku na tuko tunaandika, tuna rekodi, tunachukua. Taban binadamu ni binadamu, yako ambayo yeye hajui kwamba hayako mikononi mwetu, hatumlaumu.
Ndio.
Na wako ambao wako negative side kila siku.
Walete waletavyo wao na.
Aiwa, huwezi jua hivyo.
Ndio.
Ana haki ya kusema, hilo ni haki yake, kwa hivyo haki yake anapewa.
Ndio, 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 ndio.
Hilo moja limetusaidia. La pili, anapokuwa kwenye ndege anarudi, hatumfanyii haraka, tukampa hotelini kapumzika kalala.
Ndio.
La pale bila shaka atasema maneno mazuri na mambo yote mazuri, kishapumzika, kishakula, kishalala. Tunamgoja kwenye ndege, kaona tahadiyat nyingine, kaona mengine baina hoteli na kwenye ndege, kaona kwenye airport mashakili mengine tumefanya. Kisha kaa ndani ya ndege, anarudi, tunagawa istibian, questionnaire kila alhaj.
Ndio.
Tunaanza point moja moja tangu tulipotoka Muscat Airport au hata kabla ya hapo mpaka siku ya kurudi, tunapitia mote
Kuanzia kuandikisha. Kuanzia kuandikisha.
kwanza kuandikisha vipi, wapo muamala alopewa na vipi ridha yake.
Ndio. Ndio.
Na mwisho kuna pahali anaweza akataja jina lake akitaka na nambari yake ya telefoni na email yake kwa hiari yake.
Kwa khiari yake. Ndio.
Hataki apige mchoro apige mchoro pale, na sisi tuko radhi, kwa sababu kuna wengine wana mahali Nasr rafiki yangu na nimeandikisha kwake na mwone haya kisa maneno haya.
Naam, naam. Mbona haya.
La, usitie jina lako hata usione haya.
Naam, naam.
Tunataka useme yale ya kweli. Haya ndiyo yanayotusaidia sisi mambo haya mawili katika kuinua jina letu na katika kuhudumia uzuri mahujaji wetu, kuboresha khidma zetu.
Kuboresha kama vile ni service zenu.
Naam, naam,
Naam, naam, naam, naam. Sheikh Nasr, na katika hii, lakini naona bora tuende katika mapumziko mafupi kama ninavyopewa ishara na kamerameni. Kwa hiyo tuende katika mapumziko mafupi alafu tutakuja kumalizia inshallah na Sheikh Nasr, tuwe radhi.
inshallah.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko yetu ya pili, kisha tutarudi ili Sheikh wetu mpendwa Sheikh Nasser Al-Ruqeishi aendelee kumimina yale ambayo Mwenyezi Mungu atamjalia kuyafikisha kwenu, yawe ni dera na muongozo na vile vile fundisho kupitia kipindi cha Nijuze. Kaa hapo hapo kana chini yako cha mapendo ya Istiqama.
Nijuze, kivuli cha amani.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa, Channel Istiqama, tukiwa katika sehemu yetu ya tatu ya kipindi cha leo kizuri na shekh wetu mzuri Sheikh Nasser Al-Ruqeishi. Asalamu alaykum Sheikh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Nasser, bila shaka kipindi kimekwenda vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu atakujaze kila kheri katika hilo.
Sote pamoja.
Amin, amin, amin. Katika safari zenu za haji au umra za Ramadhani, bila shaka vile vile umra ya Ramadhani ina tabia khas. Labda kidogo ungetupa fununu au kutueleza kidogo japo kidogo kuhusu umra zenu za Ramadhani.
Naam. Umra Ramadhani kwa hakika zinafanana sana na Alhaji
Katika kuandaa
kwa zahma yake, na watu wengi wanazipigania na watu wengi wanazitaka kwa fadhila zake.
Kwa fadhila zake. Ndio.
Na tangu mwanzo tulikuwa tukienda kwa mabasi, ikifika mpaka mabasi 6,
Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah.
matatu anakwenda matatu anarudi, mara nyingine mane anakwenda mwingine mane anarudi, tunakutana katikati.
Masha Allah. Masha Allah.
Wengine mara nyingine wanakwenda wengine kwa basi, wengine kwa tunagawanya, wanakwenda kwa ndege.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hizi rihla hizi ni moja katika mambo yaliyotupa ujuzi, tukaktasib khibra ya kuweza kuhudumikia watu katika umra na katika alhaji vile vile.
Naam, naam.
Kama unavyojua au anavyojua msikilizaji, ni kuwa katika mambo kama haya ya alhaji kuna mambo lazima uyapime, na ni challenges, kwa hakika ni challenges.
Changamoto, naam.
Lazima uzipime na uweze kuweka program ambayo inawafikiana na challenges hizi na wakati, kwa sababu we daima una wakati muayyan, ni lazima utumie, huwezi kupoteza hata dakika moja, ikiwa kwa alhaji, ikiwa kwa umra.
Na wakati. Ndio.
Tayib, wewe kwanza lazima ujue mutatalabat, yale yanayotakiwa yanayohitajiwa yaliokuwa lazima kuyatimiza upande wa serikali ya Saudia. Unaingia katika nchi si yako, wana kanuni zao, wana sheria zao, wana matalibu yao, lazima uziheshimu, lazima uzitimize ili uweze kuingia katika nchi yao.
Ndio. Lazima uziheshimu. Ndio.
Kadhalika kuna kanuni inakufunga hapa Omani vile vile, ili ufuate zile kanuni zao na sheria zao vile vile katika kuchukua mahujaji au mu'tamirin.
Ndio. Ndio. Kanuni ambazo zinaambatana, zinakwenda sambamba na kanuni za Saudia.
Zinaweza mara nyingine kuwa zinahitilafiana kidogo. Naam.
Zinafikiana, ndio.
Baina ya hapo kuna mahoteli yana kanuni zao,
Ndio.
na vile vile ikiwa utatumia mabasi ya Saudia wana kanuni zao ukinapofika kule Saudia.
Ndio, ndio.
Vile vile sharika za ndege airlines zina kanuni zake,
Ndio. Ndio.
na wote hawa kila mmoja anategemea serikali ya Saudia vipi uwezo wake wa kupokea mahujaji na uwezo wake wa kupokea hizi flights zinazokwenda Maka na kutua
Ndio. Ndio. Na kuondoka.
na kuondoka.
Naam, naam.
Unaweza ukafanya programu zote zikaenda sawa sawa, ghafla ikakwambia airline fulani ile right of landing revoked,
Allahu akbar.
anza upya zero. Na imeshatokea.
Allahu akbar.
Ishatokea mara moja. Tulikuwa umra ya mwezi Ramadhani, tumechukua Tairan Saudi, ilikuwa ni extra flight, ni flight ya kukodi. Then baina yomu lela, kama kesho safari imekataliwa, kila kitu.
Tiketi zimeshakatwa, msafiri anajua kesho safari.
Msafiri huna la kumwambia, anajua kesho mimi nakwenda kufanya umra, utamwambia nini?
Allahu akbar.
Hayo yote yameshawatokea, uwe wewe hodari wa kutasarrafu.
Ndio, ndio, ndio.
Na kadhalika katika alhaji yanatokezea mengi, zinabadilika hata tarehe ya alhaji yenyewe,
Kama mwandamo wa mwezi.
mwendo mwezi inabadilika tarehe, na wewe ushawafikiana na hoteli, na wewe ushawafikiana na airline, ndege ushawafikiana na ulioikodi.
Ndio. Ndio.
Yote hayo yanatokezea.
Naam.
Hayo yote lazima ujue namna ya kupambana nayo.
Naam.
Hiyo ni kazi yako. Alhaji hajui yote hayo.
Allahu akbar.
Mfahamishe utakavyomfahamisha, haingii kichwani. Pasua kichwa chako wewe.
Sheikh Nasser, katika wakati uliobaki labda kuna baadhi ya visa au matukio ambayo labda daima yapo katika kumbukumbu zako na hauyasahau kabisa.
Na wallahi alhaji yote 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 funun
Allahu akbar.
funun. Zain, Unapokuwa na zahma za mahujaji na matalibi yao, unapokuwa na zahma za mahujaji na malalamiko yao, yanakukera, lakini huna ile ibtisama.
Ndio. Naam. Allahu akbar. Allah.
Ibtisama ndio inahili mashakili yote.
Walkadhimina alghaidh walafina 'anil nas.
Naam, naam, na subra inamalizika, mpaka inafika hadi mara nyingine sema kwani iwe mwaka wangu wa mwisho
Naam. Nipumzike.
nipumzike, inatosha.
Ndio.
Naam. Lakini unapofika nyumbani, Asif, unapofika nyumbani ukaambiwa kesho kuna haji nyingine, uko tayari kwenda.
Tafadhali Sheikh. Allahu akbar.
Jana umetoka alhaji, leo kuna nyingine, uko tayari utakwenda.
Allahu Allahu akbar.
Uko tayari utakwenda. Kwa hivyo alhaji yote kwa hakika muta, madamu unahudumia watu muta, wala hujali hata wakikughadhibikia, hata ikifika hadi manake inatokezea alhaji kachoka, joto kali sana, tabu zimekuwa nyingi, mambo anaona yeye anapigana, hajui sababu gani, anaona anacheleweshwa bila sababu, anataka wakati wa kupumzika, na pengine si peke yake, na pengine mgonjwa.
Ndio, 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 ndio. Naam. Ndio, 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 ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Na kwa hivyo anapokujia na hamu yake na ghamu yake na ghadhab zake, huwezi kumlaumu abadan, huwezi kumlaumu.
Ndio. Huwezi kumbadilisha ghadhabu kwa ghadhabu. Naam. Ndio, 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 ndio.
Nitakupa mfano mmoja ambao siwezi kusahau.
Tafadhali Sheikh.
Kulikuwa na kijana mmoja bila kutaja jina.
Tafadhali.
Huyu siku ya mwisho ya Alhaji, ya mwisho kabisa, tunatoka Maka tunakwenda zetu Jidda, tunangojea kukushanyika sote pamoja kama tulivyoingia pamoja, akatutoka Maka pamoja.
Ndio.
Ndio ilivyo, huwezi kumwacha mtu nyuma ila ikiwa hapana budi.
Naam. Kabisa.
Jamaa kachoka, siku ilikuwa very tough. Tawafu alwadaa kwa hakika asab shay, naam, imemchokesha sana, hawezi kungojea zaidi.
Allahu akbar. Naam. Ndio.
Akasema mimi nitatoka niende zangu kwa taxi mpaka hoteli, nipeni jina la hoteli. Moja katika idarini wetu akamwambia la, huwezi kutoka, tuko pamoja, tutakwenda pamoja, subiri kidogo. Jamaa hakutaka kusubiri
Subhanallah.
abadan, hakutaka kusubiri. Ikafika hadi niza
Kufokeana, kuzozana.
fokeana, kuzozana. Naam, yule jamaa katika maidari wetu akashikilia kwamba bwana, mimi siwezi kuachia ukenda kwa sababu masuhulia, ukija ukipotea, ukija hivi nitalaumiwa mie.
Naam.
Mimi nikaona niingilie kati, nikamwambia ampe jina la hoteli, then mwache zake,
Ndio.
tumlani shetani.
Naam.
Akasema mpewe yeye, kanitupia masuhulia mimi. Nikamwambia hii bwana, hii bataka na huyo hapa, mpigie simu ukipata tabia yote, na telefoni yangu mimi ndio hii hapa, na namba za ufaka zote unazo, tawakkal Allah.
Naam.
Na hii za katikati, za katikati.
Hija hii ni hija za mwanzo za karibuni, za mwishoni, za katikati?
Nampa mkono kuagana, jamaa akakasirika sana, hakunipokea mkono wangu, katoka akaghadhibika.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mimi siwezi kumlaumu. Ni kweli mambo yalikuwa magumu na kungojea kumetuli kidogo, na usiku unaingia, ushakuwa nusu ya usiku.
Subhanallah taala. Allahu akbar.
Kafika hoteli kwa wakati labda dakika 10 tukafika sisi nyuma yake. Muhimu, kapewa chumba chake, kapumzika, asubuhi kisha lala. Imemjia ihsasi kwamba alikuwa kaghadhibika kupita kiasi, ka overreact. Sasa aje atutake radhi.
Allahu akbar.
Na sisi hatujakasirika, hatutake radhi. Tunakasirishwa nini? Hii kazi yetu yani.
Na ndo kawaida.
Kazi yetu yani. Sisi tumtake radhi ilivyo.
Kuzima ghadhabu ndo kazi.
Almuhim, kaja yeye akasema mimi nakuona ni kama baba zangu, na mimi jana nilikuwa kwa hakika nimekasirika kupita kiasi, nika kosa adabu, nikafanya hivi, nikamwambia wallahi mimi nilipokuona umeghadhibika vile nilifurahi zaidi.
Allahu akbar.
Kaniambia vipi umefurahi kuniona mimi nakasirika vile? Kaambia mimi ninafurahi nilipokuona umekasirika namna ile, nikasema alhamdulillah, haji yako imekubaliwa.
Allahu akbar.
Umefanya uzuri sana katika haji. Ndio maana shetani atakuchezea. Ama ingelikuwa maharibu haji yako wewe, anakutakia ni shetani.
Allahu akbar.
Ana haja nawe kitu gani?
Hikma baligha. Hikma.
Kaambia bwana, si wachilia mbali kule. Hata hivi sasa hivi kama unataka kughadhibika tena ghadhibika tu. Mimi nitafurahi zaidi.
Jazakallahu khair, jazakallahu khair. Labda kwa kumalizia Sheikh Nasr, tukio la Mina siku ya ilikuwa moto, labda tungemalizia hilo Sheikh Nasr. Mlikuwaje? Mlijipangaje?
Naam, ile siku ile tulikuwa sisi watu watano tu, haikuwa mushkila mkubwa.
Ndio.
Tulitoka Mina tukaenda Muzdalifa, tukafika karibu baina Muzdalifa na Arafa, palikuwa salama, hakuna moto,
Ndio. Alikuwa samani Sheikh Nasr, moto ulitibuka mbali na nyie?
ulikuwa karibu sana.
Khema lenu eh?
Bidaraja ilikuwa mimi nina nguo zangu nimeziweka pahali ninapotaka kukaa. Rafiki yangu nilikuwa naye pamoja akanambia usirudi kuzichukua.
Allahu akbar.
Nachukua nguo zangu zile pale hatua mimi labda mita 4-5 tu hivi. Akanambia hujui mita 4-5 utakazo kwenda wewe ukarudi wangapi ushakuwa mlangoni kule.
Kabisa. Allahu akbar.
Tukaweza alhamdulillah kutoka salama. Ilikuwa hakuna mushkila wote.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Hakuna mushkila wote.
Huyu alikuwa ni shekhe wetu mpendwa ambaye ametufurahisha leo kuwa nasi katika kipindi cha Nijuze, shekhe wetu Nasser Al-Ruqeishi. Shukran jazila Sheikh Nasr, jazakallahu khair. Nasema tibta wa taba mamshak wa tabawwa'ta min aljannati manzila.
Allahumma iyak, Allahumma iyak.
Amin.
Allah ibarik fikum, jazakumullah khair.
Amin. Naam.
Nakushukuruni sana kwa kutupa fursa hii na kwa kuchukua wakati huu wote wenu wa kujieleza, na asa iwe manake tumeweza kufikisha kwa watazamaji wenu angalau kidogo ya yanayotakiwa kujulikana katika mambo haya ya kuchukua mahujaji.
Wajib. Wajib. Naam. Faida kubwa tumepata na hakikisha hilo Sheikh Nasr, Mwenyezi Mungu atakujazi kila la khairi. Tunakushukuru sana Sheikh Nasr, jazakallah khair.
Allah ibarik fik.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo ambayo tulikuwa na Sheikh wetu mpendwa kabisa na Sheikh Nasser Al-Ruqeishi ambaye amezungumzia swala zima la hamla ya al-Hajj, msafara hajj, taasisi ya al-Hajj ambayo walianzisha mpaka hapo wamefikia kupata zawadi ya Mfalme Qabus, Mwenyezi Mungu amrahamu. Na vile vile mengi umeyajua kupitia kipindi hichi, lakini pia Sheikh Nasser Al-Ruqeishi atakuwa ni mgeni wetu katika vipindi vingine, Mwenyezi Mungu akimpa hatua, na vile vile atakuja kusema mengine ambayo, kwa sababu Sheikh Nasr wetu ni katika walimu wetu walikuwa mwanzo katika dawa, katika uwanja wa dawa kabla yetu sisi, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile atamsahilia kuja katika kipindi kingine cha bustani ya maarifa ili aweze kufikisha yale Mwenyezi Mungu atamjalia kufikisha katika qala Allahu qala Rasul. Mpendwa mtazamaji, hadi tukutana katika kipindi kingine cha Nijuze, na kuacheni katika rehma za Allah na baraka zake na amani zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Nijuze, kivuli cha amani.